Naitwa Meja Songoro, mkurugenzi mtendaji kampuni ya Songoro Marine. Hapa leo ni karakana ya Mwanza, tuna shughuli ya ujenzi wa vivuko vipya vitano vya serikali kupitia TEMESA. Kama mnachoona hapo nyuma yangu ni kivuko cha Kisolya Rugezi, ni kivuko kipya ambacho kiko na hatua za ujenzi. Kama mnavyoona hull na superstructure inaelekea kukamilika. Hichi kivuko ni kikubwa, kina uwezo wa kubeba abiria 800. Na kina uwezo wa kubeba tani 170 ya mizigo ambayo ni magari, mizigo mingine. Kwa hiyo kazi inayoendelea hapa inaenda vizuri na kwa wakati. Ukilinganisha kwamba hivi vivuko mwakani mwezi wa 4 inatakiwa kiwe kimekamilika kianza kutoa huduma. Na kwa stage tuliofikia ni hatua kubwa, hatua nzuri. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa vitakamilika kwa mujibu wa mkataba. Kwa kweli sisi tunashukuru Mungu na tunaishukuru serikali kwa kuweka kipaumbele katika kampuni za ndani, kwa sababu tumekuwa tukiongea lugha kwamba tunaamini kwamba nchi itajengwa na kampuni za ndani. Kwa kushirikishwa kampuni za ndani, mfano kama kampuni yetu, ni kwamba faida inaonekana kubwa. Kwanza uwezo unakuwa mkubwa, utaalamu, taaluma, teknolojia inakuwa ni kubwa. Kama mnavyoona hivi vivuko vinajengwa kwa teknolojia kubwa, teknolojia ya kisasa, tukishirikiana na kampuni kutoka nje, kutoka Ujerumani, kutoka China, kutoka South Africa, kuweza kufanya design, ukataji, supply ya engine na teknolojia tunaweza kushare. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kuliona hilo, kwa sababu maendeleo ya ukweli au maendeleo ya uhakika yatatokana na kampuni za ndani, kwa sababu tutajenga uwezo, tutajenga ajira kubwa, tutajenga, yani gharama ya miradi hii itakuwa imepungua ukilinganisha kutumia kampuni za nje. Lakini pia nchi zinazoweza kuendelea ni bora kujenga uchumi wa ndani, kwa sababu utapunguza gharama za nje, kutumia foreign currency, changamoto za dola hizi hazitakuwepo kama tutakuwa tunatumia wa kampuni za ndani kufanya miradi ya nchini hapa. Kwa kweli sisi Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunataka kutoa shukrani za dhati na tunamshukuru na tunampongeza kwa kutambua hili. Kwanza, kufanya miradi hii ni miradi mikubwa, inachukua pesa nyingi za serikali, lakini pia hela hizi na miradi hii inaenda kutoa maendeleo makubwa sana katika kanda ya Ziwa, ambapo vivuko hivi inaenda kutoa huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana na tunampongeza sana sana, na tunamuomba aendelee kuchapa kazi, na sisi tutafanya pati yetu wakandarasi wa ndani, hatutamwangusha.